Some praise and clap offering. Hakuna mwingine kama yeye. Miungu mingine yote ni ubatili, lakini yeye ni Mungu wa kweli.
Mighty name of Jesus. Amen.
Father, we thank you for the fact that all the other gods of this world, they are man-made, which is why have been fitted with eyes but cannot see, been fitted with ears and they cannot hear,
Yes, Lord.
Oh, yes.
been fitted with legs and with hands, but they cannot touch, they cannot move. But you are the Most High God. More than able you are. We give you glory and we give you praise. In Jesus' name, amen and amen. Put up your hands together again.
Amen.
Give shout to the King of Kings and the Lord of Lords.
Hallelujah.
In Jesus' name, amen.
Amen.
Thank you, singers. God bless you. God bless you in the presence of God. Tunaweza kuketi. Let's take our seats in the presence of the Almighty God. May the Lord God bless you. The Lord God keep you. May the Lord God do you good always in Jesus' name. Amen and amen. Praise the name of the Lord. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Amen. Merry Christmas again.
Merry Christmas.
Merry Christmas. It's still within the Christmas season. And we thank God. Today they call it the Boxing Day. Today is a day when they open their treasures, just like the Magi or the three wise men from East that came to worship him at Jerusalem, at Bethlehem of Judah, I beg your pardon. Today they equate that day. As of today, the 26th, they call it the Boxing Day. In earlier years, during my youth and teenage, we used to think when we talked about the Boxing Day was a day of fighting, where we could engage our other boys and our friends that we thought were so much against us and were big-headed. I used to kick them off during 26th, but no longer the same again. I'm no longer the slave of sin. I am a son of God. I am a son of God. I am no longer a slave to fear. I'm no longer a slave to fear. I am a son of God. Merry Christmas again. Karibuni sana katika uwepo wake Mwenyezi Mungu. Majira ya Christmas tumekuwa nayo na tunamshukuru Mungu. Tumekuwa na semina ambayo haikuwa na watu wengi kwa sababu aidha watu walisafiri au wengine walisusia kwa sababu ni siku za mwisho, na ndivyo wakati na majira yalivyo. Kuanzia wakati wa Alhamisi tarehe 23 tukawa hapa jioni ya Ijumaa tarehe 24, na hiyo jana tarehe 25 wakati wa Krismasi, hali kadhalika tukawemo mahali hapa, ila tu kwa kipindi kifupi sana, lakini tumemwona Mungu katika nyakati hizo zote. Haleluya. Kwa nini nisema hayo? Ni kwa sababu tunaelewa majira. Kile ambacho kinanitia nguvu kabisa siku hizi za mwisho ni kwamba yeye aliyeniita amekwisha kunifunulia, akasema, mwanangu, hizi ndizo zile siku ambazo nilinena na nikawatuma manabii zangu na mitume zangu watakatifu walizonena kuzihusu kwamba siku hizi za mwisho zitakuwa nyakati za hatari, kwa kuwa wengi wataiacha imani iliyo ya kweli, wakizifuata roho zidanganyazo na mafundisho ya kimashetani. Hizi ni zile siku ambazo nilisema ya kwamba siku za mwisho, kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa watu wengi kwa Mungu utapoa, lakini yule atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokolewa. Na nimekufundisha mara nyingi kusema kuokolewa huko ambako Biblia inazungumzia Ni kule kunaitwa kunyakuliwa kwa kanisa ama rapture, kwa sababu Yesu alipokuwa anayanena maandiko hayo hayakuwa yamelengwa kwa wenye dhambi, bali yalikuwa yamelengwa kwa waokovu. Hallelujah.
Amen.
My dear viewers on the YouTube channel of Apostle Francis Nguku, I would wish to wish you a very, very happy New Year 2021. And I would also dare to say Merry Christmas, seeing that it's not far much gone. It's still the 26th day of December 2021, commonly known as, or termed to as, the Boxing Day. And so we thank God for the technology, even though today I'm not going to be reaching out to you through this message in the English language. However, we thank God for the global technology that we have. I would kindly advise, if you have no that idea momentarily, that you go to the Google Languages Translator and that you could translate this message into English or your favorite communicable language, and are going to be able to get it through, because today I'm speaking only in Kiswahili without an interpreter, because I want to go very quickly and I'm not going to be taking much time. God bless you. Can you appreciate our YouTubers in the name of Jesus? Amen. Hallelujah. Karibu sana dada yetu. I would hope unasikia Kiswahili, sivyo? Maana sikuoni vizuri ukiwa kule. Kiswahili unakielewa. Sijatambua hata ni nani, lakini naona dada katika Kristo Yesu ambaye amejaa utukufu. Hallelujah.
Amen.
Karibu sana my son Clinton, God bless you. Happy to see you around today. God bless you. Now nataka tuende katika Biblia zetu. Nitasoma katika lugha ya Kiingereza, lakini nitahubiri katika lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo tumekuwa ujumbe ambao tumekuwa nao ni sinikizo la Krismasi ama staha yake, emphasis. Tumetilia mkazo juu ya jumbe za Krismasi. Tumekuwa tukiona tangia tuwe katika seminari hiyo, tukijifunza kwa undani kwamba Yesu ndiye ishara kuu ya wema wa Mungu ambaye tumepewa katika majira haya. Tumeona amevikwa majina makubwa ya kitukufu, na tuliona kunao manabii watatu waliotabiri juu ya kuzaliwa kwake miaka mingi kabla azaliwe. Tukamwona manabii wa kwanza akiitwa Daudi, maana hao watatu walikubaliana sana. Daudi, nabii Isaya na nabii Mika walikubaliana sana juu ya kifo cha Yesu, wakamulika, wakaona mwangaza wa mambo ambayo yangelitukia kuhusu kuzaliwa kwake. Tukamwona Daudi aliyetabiri kati ya miaka ya 1010 na 750, between 1010 to 750 BC. Daudi alitabiri katika kitabu cha Mazaburi, kwa sababu nimekuonyesha Daudi hakuwa tu mfalme, alikuwa pia nabii, alikuwa pia ni kuhani. Alitabiri katika Zaburi ya 86 fungu lake la 17, akasema, Mungu nipe ishara ya wema wako, ili adui zangu wapate kuiona wakaogope na kupata kujua ya kwamba umetusaidia na umetufariji. Yule ni Daudi. Tukamwona vile vile nabii Isaya katika chuo cha Isaya mlango wa 7 fungu lake la 14 akatabiri akasema ya kwamba kwa hiyo Mungu mwenyewe atawapeni ishara. Mungu mwenyewe atawapeni ishara. Niangalilie hiyo kamera, ikiisha ucontinue, una press ikiisha. Okay. Asante. Maandiko yanasema katika chuo cha nabii Isaya mlango ule wake wa 7 na fungu la 14, ambaye nabii Isaya naye alitabiri juu ya kuzaliwa kwake Yesu kati ya mwaka wa 740 mpaka 700, between 740 to 700 BC. Alitabiri juu ya kuzaliwa kwa Yesu akasema, kwa hiyo Mungu mwenyewe Atawapeni ishara, na bikira atachukua mimba, naye atamzaa mwana wa kiume ambaye jina lake mtamwita Imanueli, Mungu pamoja naye. Hali kadhalika nabii Mika akatabiri katika mwaka wa 700 BC kabla azaliwe Yesu. Kwa hiyo ukiangalia difference ama tofauti ya miaka yao, unaona ni kama walitabiri tu majira sawa. Akasema ya kwamba wewe Bethlehem Efratha ya Yuda, hu mdogo miongoni mwa miji ya watu wako wa Yuda, ama makabila ya watu wako wa Yuda, kwa sababu kutoka kwako atazaliwa Mwokozi aliyekuwepo tangia kabla ya kuumbwa kwa ulimwengu. Maana katika lugha ya Kiingereza anamuita the Ancient of Days. Kwa hiyo tumeangalia mambo bayana ya hakika muhimu, tukaona ya kwamba Yesu sio tu kitoto kidogo kilichozaliwa katika hori ya kulia ng'ombe vile watu wengi wamefikiria. Tumemwangalia tukamwona yeye ni Mungu. Kitu kingine, kabla nisome maandiko ya leo, nataka nifanye recap ama nilete kwa kifupi wale ambao kuwepo mwelewe. Yesu sio mtoto. Alipozaliwa katika Bethlehemu ya Yuda, kulingana na ujumbe wa jana siku ya Krismasi, tuliona ya kwamba habari ziliendea watu wa mataifa, hali kadhalika Wayahudi, ili mtu asije akakudanganya eti kwamba Yesu ni kwa Wayahudi peke yao. Maana zipo dini ambazo zimekuja za kumpinga Kristo duniani. Mmewasikia wakisema ya kwamba Yesu hawezi akawa Mungu, ni mwana wa Mungu. Lakini nilikuonyesha sio mtoto, maana ni Mungu mwenyewe alikuja akajitoa, akauacha utukufu wake, enzi yake, mamlaka yake, akatwaa hali ya utumwa, akazaliwa na mwanadamu ili tuweze kupata wokovu. Kwa hiyo yeye ni mwenye nguvu nyingi, ni mwenye uwezo mwingi, na ndio maana alipozaliwa, nataka uelewe, the message went both to the Gentiles and to the Jews. How? Kwa sababu wale mamajusi watatu wa mashariki nilikuonyesha walisimamia the Gentiles, kwa sababu hawakuwa from the commonwealth of Israel. Walitoka kulingana na historia wakati ule mahali kunaitwa Mesopotamia. Na Mesopotamia katika today's mapping and na mapu ya ulimwengu wa sasa inasimamia Assyria. Assyria ni Iraq, Iran na Turkey. Lakini katika mapu ya leo wanatoka Iraq. Kwa hiyo Wairaki hawajaokoka. Wairaki ni watu wa mataifa, na nikakuonyesha bayana ya hakika ya kwamba hao wanasimamia the Gentiles. They were worshippers of both the sun and the moon. Na ndio maana ni astrologers. Astrologers wanafuata nyota, wanasoma nyota. They were astrologers. So don't ever hearken and heed to the deception of the devil ya kwamba Yesu hakuja kwa watu wa mataifa, alikuja kwa watu wa mataifa. Tofauti nilikuonyesha, hawangelitumiwa malaika, wangelitumiwa nyota. Nyota mfano wake hata hivyo ni malaika. Maana nilikuonyesha katika Ufunuo wa Yohana mlango wa 3, wa 2 na wa 3, Yohana wa Ufunuo akiwa katika kisiwa cha Patmos alionyeshwa na Mungu maajabu, akamwona Yesu amekamata nyota saba. Ninasema hivi, Yesu hakuja kwa watu wa Waebrania peke yake, alikuja kwa mataifa. Kwa sababu mamajusi wa mashariki, the wise men, the magi, the astrologers from the east were an express representation of the Gentile nations. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Yesu alionyeshwa, na nikakwambia nyota maana yake ni mfano wa malaika. Haleluya. Kwa sababu Revelation chapter 2 and 3, Mungu akipeana Yesu akipeana mafunuo yake kwa makanisa saba ya kule Asia, kanisa la Efeso, kanisa la Pergamo, kanisa la Sardis na makanisa mengine ambapo yapo mpaka saba. Alimwona Yesu akiwa katika mkono wake wa kuume ameshika nyota saba, na akapewa mafunuo yake, akaambiwa nyota hao saba ambao umewaona ni malaika saba ya makanisa ya Asia, bara la Asia. Kwa hiyo nyota ya mashariki iliyowatokea ni mfano wa malaika. Kwa nini hawangelitumiwa malaika? Kwa sababu ni watu wa mataifa. Watu wa mataifa au watu wasiomjua Mungu hawatumiwi malaika. Malaika akienda kwa mwenye dhambi sahihi, akitokea huwa anapeleka hukumu ya kifo, anaua. Maana malaika hawezi akaandamana na dhambi. Malaika hasamehi dhambi. Ndio maana nikakwambia katika Exodus chapter 20, wakati malaika alitumwa atangulie wana wa Israeli, Musa aliambiwa waambie hawa watu wasikize kimakinifu sauti yote na maneno yote ambayo malaika wangu anawaambia, kwa sababu neno langu liko ndani yake na yeye hata wasamehe dhambi yao. Katika Luka mlango wa kwanza tunamwona malaika Gabrieli alipomtokea Zekaria. Alipomtokea Zekaria akiwa anafukiza ubani, akasimama upande wa mkono wa kuume, alileta ujumbe ya kwamba wewe na Elisabeti mkeo mko wazee, lakini Mungu wa mbingu na nchi anasema ya kwamba mtaenda kumpata mtoto, mtamwita jina lake Yohana. Yule Zekaria hakukubali, akakasirika malaika, maana huwa abishani na apendi mambo ya dhambi ya kutomtii Mungu. Akamwambia, mimi ni Gabrieli na husimama mbele za Mungu. Kwa sababu umekataa kuyasadiki maneno yangu, utakuwa bubu, huwezi kunena mpaka maneno hayo yatakapotimia. Listen. Listen. Malaika wanatumwa kwa watu wa agano la Mungu. Usiku ule ule Biblia inasema kulikuwa na wachungaji wa Kiyahudi, according to Luke chapter number 2 from verse 8, ambao walikuwa wanachunga kundi zao kwa zamu kondeni. Malaika Gabrieli vile vile akawatokea, mwangaza ukamulika, wakaambiwa msiogope, maana ninawaletea habari njema kwamba hivi leo amezaliwa Masihi ambaye ni Kristo katika Bethlehemu ya Yuda. Hii ndiyo itakayokuwa ishara kwenu, mtamkuta mtoto amefungwa kwa nguo za kitoto, amelazwa katika hori la kulia ng'ombe. What am I trying to substantiate here and to affirm and confirm is that Jesus came not only to the Jews but to the Gentiles. Ujumbe ulikuja kwa Israeli, ujumbe ulikuja kwa watu wa mataifa. Haleluya! Kwa hiyo kwetu sote Mwokozi amezaliwa, ndiye Mwokozi wa ulimwengu. Twende katika maandiko ya leo kifupi niweze kumalizia. Nataka twende katika chuo cha nabii Isaya tena. Leo tutasoma Isaya chapter number 9 ambayo mnajua sana tangu tukiwa Sunday school. Tulikuwa tunafundishwa hii, tunaimba memory verse. Chuo cha nabii Isaya mlango wake ule wa 9. Nisaidie. Nisaidie hapa. Isaiah chapter number 9. Isaiah chapter number 9. Thank you. Isaiah chapter number 9 verses 6 to verse number 7. Chuo cha nabii Isaya mlango wake wa 9 fungu la 6 mpaka fungu la 7. Biblia inasema, for to us a child is born, to us a son is given, and the government will be on his shoulders, and he will be called Wonderful Counselor, Mighty God, Everlasting Father, Prince of Peace. Of the greatness of his government and the peace, there will be no end. He will reign on David's throne and over his kingdom, establishing and upholding it with justice and righteousness From that time on and forever, and the zeal of the Lord Almighty will accomplish this. Katika lugha ya Kiswahili, kwa kuwa mtoto amezaliwa, tumepewa mwana wa kiume. Now listen, hapo kuna tofauti kubwa. Nataka tuende na wewe polepole tukichambua maandiko haya tupate kuelewa, kwa sababu tunaishi siku za mwisho ambapo Biblia inasema tusipotahadhari, wengi watakuja kwetu wameongozwa na roho danganyifu na mafundisho ya kimashetani, na watajaribu vile wanavyoweza kuwatoa wana wa Mungu katika kweli. Lakini wale wanajua maandiko hawataweza kupotea kamwe. Haleluya! Maandiko yanasema kwetu mtoto amezaliwa, tumepewa mwana wa kiume. Maana yake kupewa ni nini? He was not just born as a little toddler, but from the beginning he was there. Na ndio maana Mungu mwenyewe ametupatia mwana. Kwa nini? Kwa sababu hakuzaliwa kwa mbegu ya mwanadamu na mwanamke, bali uvuli wa nguvu za Roho Mtakatifu ulimjilia Mariamu, na uwezo wa Mungu ukamwangukia, na katika ufuko wa tumbo lake pakaumbika kiumbe ambacho ni mbegu takatifu la Mungu. Haleluya! Uwezo wa kifalme na nguvu zitakuwa juu ya mabegani mwake, na jina lake ataitwa Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele na Mfalme wa amani. Yesu hayo majina yote anayabeba kwa ajili yetu. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Kwa hiyo yeyote anakuambia sio Mungu, mwambie anathema, mwambie amelaaniwa, mwambie hajui maandiko, mwambie aache kudunisha Yesu. Yeye ni Mungu. Bwana asifiwe. Nikiwa papo hapo, ukisoma Wafilipi wa pili na mstari wa 5, maandiko yanasema iweni na nia hii ambayo ilikuwa yenu katika Kristo Yesu kuanzia mwanzo, ambaye ijapokuwa alikuwa sawa na Mungu Baba, hakuhesabu usawa na Mungu kuwa jambo la kushikamana nalo. Bwana asifiwe. So he is an equal to God the Father. He is an equal to God the Holy Spirit. Ni Mungu, but haya ni mambo ya rohoni ambayo watu ambao hawako katika roho wa Mungu hawawezi wakayaelewa. Ni mambo ya siri za Mungu. Maana Mungu ako na uwezo wa kujibadilisha kuwa chochote wakati wowote katika majira yoyote. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni kwa ajili yetu alitoa utu wa kibinadamu, akapata kuzaliwa na Bikira Mariamu, kwa sababu hapakuonekana yeyote anaweza kuokoa. Malaika hawangeliokoa, makerubi, maserafi hawangeliokoa, wazee 24 hawangeliokoa, viumbe wane wenye uhai hawangeliokoa, kulingana na Revelation chapter 5. Ndio maana Mungu mwenyewe akakuja kwa ajili yetu. Tumepewa mwana wa kiume, na uweza na nguvu za kifalme ziko mabegani mwake. Maana yake ni kwamba usiogope, hakuna chochote na mamlaka yeyote yanaweza kumuondosha mwana wa Mungu, mtumishi wa Mungu ama mtoto wa Mungu aliyeitwa kwa jina la Mungu. Bwana asifiwe. Maana all the power and authority have been vested upon the church. Yesu ndiye kichwa cha kanisa. Kanisa ni mwili wa Yesu Kristo. Mabega hayako kwa kichwa, yako katika mwili. Haleluya. Uwezo wa kifalme umepeanwa mabegani mwake. The power and authority has been given to the church. Ndio maana unaona Yesu mwenyewe alisema katika Mathayo mlango ule wa 16 na mstari wa 18, maandiko anasema ya kwamba nami nitalijenga kanisa langu na malango ya kuzimu hayatalishinda. I will build my church and the gates of hell will never overcome it. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu uweza na nguvu za kifalme umepeanwa mabegani mwetu. Hallelujah. I say hallelujah.
Amen.
I said hallelujah again.
Amen.
Naye ana majina ya ajabu, anaitwa mshauri wa ajabu. Ukitaka ushauri ambao ni mzuri, dumu na kaa katika Bwana Yesu, hautapotea. Anaitwa Baba wa milele. Yeye ni Mungu from the beginning according to Micah chapter 5 verse number 2. Baba wa milele. Baba wa milele. Yeye ni Mungu mwenye nguvu. Maana yake ukiwa kwake hakuna wachawi, waganga, majini, chochote kile, nguvu za wanadamu, hila zao, njama zao, makusudi yao, silaha zao, hakuna chochote kitakachokudhuru. Ndio maana Yesu yule huyo akasema katika Luka mlango wa 19 na fungu, katika Luka mlango wa 10 na fungu la 19 akasema, tazama ninawapa uwezo na mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, na wala hakuna chochote cha adui kitakacho wadhuru. Utukufu unaye huyo sasa na hata milele. Na kanisa likasema amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ni Mungu mwenye nguvu, ni Baba wa milele. Maandiko yanasema utawala wake na amani hazitakuwa na mwisho kamwe. Yesu akianza kutawala katika maisha yako, akianza kukuongoza na kukubariki, haanzi leo kisha kesho akuachilie. Anakushika, anaambatana na wewe, anatawala ndani yako mpaka milele na milele. Haleluya.
Amen.
Anatawala mpaka milele na milele. Atatawala katika kiti cha Daudi baba yake kwa fimbo ya chuma. Milele na milele. Biblia inasema wivu wa Bwana wa majeshi ndio utakao yafanya haya. The zeal of the Lord God Almighty shall accomplish this. Bwana asifiwe.
Amen.
So hatushindi kwa sababu ya special. Tunashinda kwa sababu tunaye Yesu. Ninaye Yesu, nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita. Oh, ninaye Yesu asiyebadilika, jemedari wangu nitashinda vita. Ukiwa na Yesu unashinda vita.
Amen.
Ndio maana katika maisha yako nimekuwa mshuhuda kwa neema ya Kristo kila wakati na majira yote.
Amen.
I will never fear nothing. I will never fear no man. I will never fear no authority. I will never fear no powers, kwa sababu nimemjua yeye asiye na mwanzo wala mwisho.
Amen.
Hali kadhalika ndiye Alfa na Omega katika maisha yako. Maisha yetu tukiyainua kwake kila wakati, tuko zaidi ya kushinda.
Amen.
Bwana asifiwe. Ukimjua yeye na uambatane na yeye, utaona mema yake, utaona nguvu zake, utaona uwezo wake.
Amen.
Hakuna chochote kitakuondosha kwake. Amekukamata, amenikamata. Andiko anasema katika Isaya mlango wa 41 na fungu la 10, usiogope, usifadhaike, nitakusaidia, nitakuwa pamoja nawe, nitakuinua kwa mkono wangu wa kuume wenye nguvu. Bwana asifiwe.
Amen.
Anasema katika Isaya 43, mimi ninakujua, nimekuhuluku, wewe ni wangu, nimekuita kwa jina lako, usiogope. Hata ukipita katika maji mengi hayatakugharikisha, hata ukipita katika moto hautakuchoma, wala moshi wake hautaunuka wewe.
Amen.
Uliza Shadraka, Meshaki na Abednego, wanaelewa vizuri mambo haya walipokuwa na msimamo kwa sababu ya Yesu, kwa sababu ya Mungu. Maana tunahitajika majira haya kuwa na msimamo usiotikisika. Mambo mengi yamekuja duniani. Ninahubiri injili hii bila uoga, bila kubabaika, bila kuogopa ni nani atasema nini. Ninazidi kuonya kanisa kwa sauti ya Mungu, jitenge na COVID-19 vaccines, maana zinatoka kwa yule mwovu. Jitenge. Bwana asifiwe.
Amen.
I am not speaking like this and preaching like this because I'm ignorant. No. I heard from the King of Kings and the Lord of Lords the things concerning the church. Utashtuka sana wale wote mnachukua hizo vitu ukitengwa wakati wa kunyakuliwa kwa kanisa.
Mbeleni tulipokuwa tunawaambia hamkujua, ni ukweli. Wengi sasa wananiandikia, wananipigia simu, "Oh, Apostle Francis, worldwide. Might those things that you are saying be true." God has never lied from the beginning to the end. He is the Lord that sees a thing from the end, equally from the beginning. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mwisho wa dunia umefika. Hii sio namba ya 66 ya mpinga Kristo, but it is a blueprint. It is a pre-trial of the same. Uliza any msomi anayeelewa about a blueprint, a pre-trial of a thing is an equally bad. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah, that's why now unasikia wameanza everywhere worldwide kusema bila hii utafanya hii, bila hii utakuwa na service za serikali, bila hii utafanyiwa hili na lile, bila hii utafanyiwa na lile na lile. Watakuja kushtuka wanadamu kitakapoanza kuingia kilele, watalia na kusaga meno na kusema heri tungesikia manabii wa Mungu. Lakini ni wangapi wanaweza kuambia kanisa mambo haya bila kuogopa na kubabaika? Tunasimamia ukweli hata kama kwa sababu ya huo ukweli tutauawa, hata kama kwa sababu ya huo ukweli tutawekwa gerezani. Inatosha mwanafunzi kufanana na bwana wake, na mwanadamu hauna uwezo juu ya wengine wetu asipopewa uwezo huo na Mungu. I know what I'm saying and I glorify his name.
Amen.
Yule aliyenipatia malaika wawili 19th of June 2019 aliniambia go and tell them the truth, maana wakati wa mwisho umefika, usiogope, nitakupigania, nitakutetea.
Amen.
Wamejaribu hata kufunga accounts zangu za Facebook na YouTube vile wamefunga za wengine. I believe sio kwa sababu I'm special, ni kwa sababu kuna malaika anayesimamia mpaka niseme mambo haya mpaka mwisho.
Hallelujah.
Amen.
Na nilikwambia usiogope juu yangu, ati nitashikwa nitafanya nini. Wache yule anataka kuja kunishika akuje, ashike malaika kabla hajanishika kwanza. Na Mungu akikubali nishikwe niende kule, atanitoa na kuambia ukweli kwa malaika, vile uliona wengine akina Petro na Yohana na Paulo na Sila wanatolewa. Na utajua Mungu anao ambao anatembea na wao hata siku hizi za mwisho. Utukufu unaye huyo sasa na hata milele.
Amen.
Amen.
Kaa kando na jams. Watu watalia na kusaga meno. Itakufaidi nini? By the way, sikuwa niongee hayo, ni Roho anaongea. Itakufaidi nini wewe upate ulimwengu wote na uende kuzimu? Wengi wameanza kuniandikia kulia, wanasema Apostle, tutafanya nini tukizuiliwa katika maofisi? Tutafanya nini tukizuiliwa katika Huduma Center? Tutafanya nini? Utafanya nini? Utafanya nini? Maandiko yanasema siku za mwisho mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani, na akisitasita, Roho anasema roho yangu haifurahii yeye. That is a scripture from the book of Hebrews chapter number 10 from verse number 35. Ulikuwa unafikiria Biblia ni makaratasi, itaanza kuishi life in your life. It is no longer the written logos, it is the life and the spirit within you.
Amen.
Amen.
Sasa mnauliza maswali machache madogo namna gani? Kama unauliza hayo, na je, kama usipopigania nafsi yako na umwamini Mungu kwa ukweli, na je, wakati kanisa litaondolewa, kama unaogopa tu vitu ndogo namna hiyo, wakati wa the great tribulation which is soon coming after the rapture, utawezaje kushinda na kukataa namba ya mpinga Kristo kama unatetemeka juu ya kazi yako na biashara yako na maisha yako ya vitu ndogo hapa duniani? Je, hujaelewa maandiko vile Yesu amesema? Haya mambo tuliahidiwa na Mwokozi. Haya mambo yako katika Biblia yako. Yesu alisema siku za mwisho, kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi, upendo wa watu wengi utapoa.
Amen.
Watu wengi upendo umepoa, ndio maana hata ukiita seminars huwaoni, ndio maana hata maombi huwaoni na hawajui. Let me tell you, this was I heard from the Lord God this morning. Akaniambia, mwanangu, angalia, angalia vile kuko watu dhamira zao zimekufa, hawajui, hawaelewi. Ndio maana hata Wachungaji wengine wanaambia watu wapigwe the COVID-19 vaccines, maana hawajui sauti ya Mungu inasemaje juu ya mambo haya. Lakini kuna sauti ya mtu aliye nyikani kama Yohana Mbatizaji, na sio mmoja, tuko wengi, wakiwaambia wateule wa kweli, ni siku za mwisho, tahadhari nafsi yako, kwa sababu itakufaidi nini wewe hata upate services, hata uende na magari, hata ufanye hivi vitu vyote, uende kwa supermarket na huku kote, na baadaye upoteze nafsi yako. Yesu sio mdhalimu, ameshatuambia katika Mathayo 28 na mstari wa 22. Hizi ndizo zile siku alizoziona. Alisema siku hizo za mwisho zijapofupishwa, kama hazitafupishwa siku hizi za coronavirus, siku hizi ambapo mpinga Kristo, nabii wa uongo na Yezebeli na ukahaba wa Babiloni wakiongozwa na mkono wa dragon, yani yule joka shetani, siku hizi kama hazitafupishwa, na kuambia ukweli, hakuna yeyote atakayeokolewa. Kwa maana mengine, hakuna yeyote atakayemwona Yesu, hakuna yeyote atakayenyakuliwa. Lakini kwa sababu ya wateule, because of the remnants, because of the elect, siku hizi Yesu atafupisha. Atafupishaje? Utasikia tarumbeta wakati watasema tunakufa, wakati watasema hatutaenda hospitali sasa, wakati watakuwa nasema walikuwa wanajifanya nini, wamezuiliwa kwenda bank, pesa zao zitakwama katika benki, hawataenda katika hospitali, hata watapewa huduma kule Huduma Center, hawataingia katika ofisi ya serikali. Mara wakati huo Biblia anasema wateule, inueni macho yenu juu, kwa sababu wokovu wenu umekaribia. Tarumbeta itapigwa, tutanyakuliwa. Haleluya!
Glory.
Be steadfast, immovable, always abounding by the works of God, for we know our labors in him are not in vain.
Amen.
Watu hawajui hata hawaelewi tuko majira gani. Nimehubiri hivi vitu kila mahali hapa kwenu, katikati yenu. Nimehubiri pale chini. Wengine kwa sababu ya udanganyifu wa shetani wakafikiria hata nimepotoka, wakaacha kanisa, lakini sasa wanaanza kunililia. When it is too late, tayari wamepigwa jabs. Na ujumbe huu na sauti hii ambayo nilisikia kutoka kwa Baba imeokoa watu hundreds, for information of thousands of people globally. Lakini namshukuru Mungu akaniambia asubuhi ya leo, mwanangu, nabii hakosi heshima ila katika mji wake na katikati na miongoni mwa watu wake. Across the globe they are following the voice that the Master gave me right here in Kenya, right at Uhuru, where many are despising what the Lord said. Mungu alisema, my son, tell them this coronavirus you see, that was a year and a half ago. Kabla hata mambo ya chache, kabla hata walete juu ya vaccines, Roho wa Mungu nakuambia ukweli nikiwa nimesimama mbele ya Mungu Baba, katika mashahidi wa malaika hawa wawili ambao nilipatia na wengine ambao siwaoni, akanena akaniambia, son, tell the world that this coronavirus you see is not an ailment phenomenon, but it is a man-made lethal weapon facilitated through the spirits of the Antichrist and of the false prophet. Chunga usiweke kwa short video, kuna short na long. Hallelujah. Oh, sawa. Biblia inasema, the Lord said to me, tell them, my son, this coronavirus you see is not an ailment phenomenon, but it is a man-made lethal weapon facilitated through the spirits of the Antichrist and of the false prophet, and the hand of the dragon is with it. Akaendelea kusema yeye aliyeniita, yaani Mungu muumba wa mbingu na nchi na kunituma, akasema tell them this COVID-19 has far much longer Wider and deeper spiritual implications, otherwise more than its physical. Niambie, unaweza kusikia sauti ya Mungu namna hiyo na ukacheza michezo na mizaha ile mnacheza? Juzi juzi akaniambia tena, na nimeandika na nimeweka kwa public Facebook wall yangu, akaniambia about a few months, like 5 or 4 months ago, akaniambia, "No, warn them, tell them whomsoever takes the COVID-19 vaccines will never be participated in the rapture." Na nikawaambia na dunia imesikia, lakini Kenya hawajasikia, Uhuru hawajasikia, wanaendelea kunyosha vidole, wanaendelea kunishtaki hata kwa viongozi. Let me tell you, una sababu ya kunistaki. Hizi jumbe zimewekwa mpaka wall ya Ministry of Health na the State House wall. Na kuambia ukweli, nimeziweka kila mahali, maana yule aliyenituma sio mwanadamu. Niogope mamlaka, niogope World Health Organization. Kufa kwangu ni faida na kuishi ni Kristo. Haleluya!
Yes.
Kwani mnafikiria wokovu ni mchezo? Yesu alisema, usipompenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa mawazo yako yote, akasema naam, usiponipenda kuliko mama yako na baba yako, mke wako, watoto wako, ndugu zako, dada zangu, naam, usipoweka maisha yako chini na kuubeba msalaba wako kila siku na kunifuata, hata haustahili kuwa mwanafunzi wangu. Unapoona watu wanasema kama Mitume Paulo, kuishi kwangu ni Kristo na kufa ni faida, usifikirie ni mchezo. Walikuwa wameyaona, bado kanisa linaelekea kuyaona sasa. Na kuambia ukweli, kama unaogopa heri urudi kwa shetani, lakini nakuambia usirudi, maana pale tunaelekea, wasomi wa Biblia wale tunaelewa Bible, walimu wale tunaelewa masomo especially mawili, moja linaitwa eschatology na lingine linaitwa apocalypse. Tunakuambia ukweli, dunia bila kukuficha, pale tunaelekea ndio pakali kuliko pale umewahi kuona. Tunaelekea na wakati umefika kitu tunaita the pre-trial, I mean the pre-rapture persecutions of the bride. Tunaelekea mahali panaitwa mateso makali kwa wana wa Mungu wa kweli. Watatusaliti, hata ndugu zetu watatusaliti. Maandiko anasema hata wazazi watatusaliti, wasema hawa ndio walikataa jabs. Ninakuambia itakuwa furaha kubwa kufa kifo cha mataya. Dying a death of martyrdom is one of my most expected gifts from this world. Umenisikia? Kufa kifo cha mataya, kuteswa kwa sababu ya Kristo ni mojawapo ya vipawa ninangojea kutoka kwa ulimwengu, sio kwa Mungu. Umenishika? Hizi ndio zile nyakati na tunajua hakuna kizazi kingine unangojea, ndio hiki. Yesu alisema mtakapoyaona mambo haya inueni macho yenu juu, kwa sababu hiki kizazi, amini nawaambieni, hakitapita mpaka mambo haya yote yatakapotimia. Nao sikiza, matumaini yangu na ya wengine kama mimi yako hapa sasa. Sikiza, tunajua na tunaamini na tumefunuliwa ni mwisho wa dunia, na tarumbeta ya Yesu Kristo inaweza kupigwa wakati wowote. Sasa tutaogopa nini? Na tunajua pale tunaishi, na haya mambo yote yako katika Biblia, na Biblia inasema siku za mwisho shetani atajaribu kubadilisha nyakati. Haya mambo mnaona yanafanana na wakati wa Great Tribulation, wakati wa dhiki kuu, ambapo sasa wameanza kusema hutaingia hapa, hutafanya hivi bila kuonyesha cheti cha COVID-19 vaccine. Ni shetani anajaribu kubadilisha nyakati tukiwa hapa duniani kanisa, kama vile maandiko yanasema, lakini hataweza. Bwana asifiwe. Mpaka kanisa la kweli linyakuliwe, ndio hayo mambo wataweza kuyathibitisha. Sasa Mkristo asiyejua maandiko ameanza kubabaika, hajui Mungu wake atamuokoa na anaenda kumuokoa, na kwa sababu ya uoga anauza urithi wake kama Esau. Wakati atajua ameuza urithi kwa kudungwa sindano hiyo, ataanza kulia na kuomboleza, neema haitakuwepo tena.
Ninawajua sasa hivi ninapoongea na wewe wachungaji, marafiki zangu, ninajua mmoja hata kama wawili kama sio wengi ambao walipigwa hiyo ndawa saa hizi wamekufa kiroho. Mmoja nilimwitia kesha akasema, kwani kesha zinakuanga siku hizi? Sisi kesha ziliisha na lockdowns. Nikajua shida yake. Mwingine, na haya sio mambo ya kucheka, they are so serious. Mmoja ambaye ni mtu mkubwa anasimamia chuo fulani cha university mahali kama chaplain. Tangu wakati huo, kila wakati, my wife is a witness, ananipigia simu ananiambia, mchungaji nisaidie, ninaomba, ninaota ndoto za kuogopa. Juzi akaniambia nimeota, nimeona nyoka wengi wamepigwa kwa sufuria, black serpents, nikapewa nikakula wote. What does that signify? Na tukiwaambia mnafikiria mnajua, mnafikiria sisi sio wasomi ni wajinga, eh? Ninahatarisha maisha yangu kuambia kanisa ukweli. Ndio nikifa nife kwa sababu ya Kristo, lakini angaa mbingu. Praise the name of the Lord. Hizi ndio zile siku. Lakini nimalizie kwa kusema haya, maana Roho amegeuza ujumbe wangu wa Christmas. Ukisoma katika Yohana mlango wa 3 na mstari wa 16 ambao tunajua memory verse, inasema jinsi hii Mungu alivyoupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa pekee, ili yeyote amwaminie asiangamie, bali awe nao uzima wa milele. Nikimalizia na kuuliza, whose report will you believe? Will you believe the report of the scientists and the World Health Organization and the governments of this world, or will you as a church believe in the report of the Lord? Maana ni ripoti ya Bwana itakuokoa. Maandiko yanauliza katika Isaiah 53 verse 1, whose report will you believe, and to whom shall the hand of the Lord God be revealed? Maana ripoti ya Mungu imeongea, na watu wanangojea ati Mungu aongee na wao individually. Mungu aongeaje namna hiyo? Sio wote wameitwa sawa. Akiongea na wawili watatu katika kanisa, ameongea kwa niaba yako. Usingojee kama wapumbavu ati ungojee Mungu akuongeleshe. Maana mmoja mwingine jana alikuwa ananiambia, where the Bible is silent, I'm silent. Because I've not heard it written in the Bible about COVID-19, so I will go ahead and take the vaccines. Nikamwambia, take them and go to hell. Maana huu sio ule wakati wa kubembeleza. Unangojea Mungu aongee namna gani? Huoni ameongea na manabii na mitume duniani? Na sio mimi peke yangu, ameongea na wengi. Na maandiko yanasema by a witness of 2 to 3 a thing is established. God is not an author of confusion. Na kama mnataka kuchukua, chukueni, mtalia na kuambia kwa sauti ya Mungu, mtalia na kusaga meno hivi karibuni, hata sio kitambo, maana kila kitu iko karibu kuwa revealed. Sasa hivi Uganda wametoa amri in the cabinet secretaries ya kwamba kila mtu ambaye ana hiyo sindano asifanyiwe chochote na huduma yoyote na serikali. Hapa kwetu Mungu azuilie, inakuja hivi. Jana nilikuwa naongea na another rabbi, mwalimu wa Kiyahudi anaitwa Jonathan McClure, rafiki yangu ambaye ako based in the US, ambaye alikuwa one of my facilitators. Nikamwambia what is happening, ninamuitanga big brother. Kwetu kumekuwa hivi hivi, Uganda kumekuwa hivi hivi in the neighborhood, East Africa yote sasa imetoa hiyo amri. Akacheka akaniambia, son, it is not only in East Africa, it is worldwide. Follow the news. Mwisho umefika. Okoa nafsi yako, saidia wale unasaidia wa kanisa lako, wale wanasikia wasikie, wasiosikia waende kuzimu. Maana ni zile nyakati unasimama kama Musa, unawaambia chagueni uzima au mauti. Chagua uzima kwa kutii Mungu, chagua kifo kwa kutii mamlaka ya dunia hii.
Mungu anawatafuta watu kama Shadraka, Meshaki na Abednego ambao wanatembea kwa sauti ya Mungu, wamesikia Mungu vizuri akiongea, wakajua usimuinamie. Walikuwa wanatembea wanashikilia, oh, I'm recording. Wakawa wameshikilia andiko la Exodus chapter 20 verses 1 ambaye anasema, mimi ndimi Bwana Mungu wenu niliyewatoa katika nchi ya Misri, musiwe na miungu mingine wala kuinamia mifano mingine isiyokuwa mimi. Shadraka, Meshaki na Abednego wakatembea kwa hiyo sauti. Wakati ule Nebukadneza ametengeneza image kubwa, according to Daniel chapter 3, ametengeneza sanamu kubwa ya fiti 60 kwenda juu na 6 upande huu, akaiweka katika nyika inayoitwa Dura. Paragumu ikapigwa, amri zikatolewa, filimbi ikapigwa, kukawa na vitu, ikawa kila mtu awe na certificate. Yule ambaye anaonekana akiabudu apewe certificate. Watu wote wakapewa certificate, wakakuja kwa Shadraka, Meshaki na Abednego, wakawauliza wapi certificate ya kuonyesha mmeabudu sanamu hii? Wakasema hatuna. Wakapelekwa mbele ya Nebukadneza, wakaambiwa, unaona hii moto, watu wamekuwa wakichomwa hapa, kwa sababu ninyi ni kichwa ngumu, tunaiweka mara saba. Wakasema sawa, iwekwe. Ikawekwa moto mara saba. Wakaambiwa sasa, mkisikia filimbi na paragumu na kinanda na aina yote ya muziki, inameni na muabudu, mpate certificate yenu, muabudu hii sanamu. Wakamtazama mfalme Nebukadneza, wakamwambia, mfalme, ishi milele, ijulikane kwako na wanadamu hawa wote na wakuu wako ya kwamba kunaye Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Yeye ni Mungu wa walio hai na ni Mungu na sio Mungu wa waliokufa. Ahadi zake ni za kweli, baraka zake zinatajirisha na hazileti majuto. Agano lake ni la milele. Tuliingia agano na yeye kupitia Ibrahimu. Hatuwezi tukaabudu hiki kitu. Huyo Mungu anaweza kutuokoa kutokana na moto huu wa tanuru, hata ukiweka mara saba, na hata asipotuokoa kuna maisha ya umilele yanakuja. Hatutaabudu. Wakashikwa wakawekwa kwa moto. Walipotupwa kwa moto, Nebukadneza ndiye alikuwa wa kwanza kuona wokovu wa Mungu. Akawaona baadaye Shadraka, Meshaki na Abednego wanatembea kwa moto, hawachomeki. Akatetemeka magoti, akapigana, akauliza, je, hatukutupa watu watatu kwa moto na wamefungwa na makanzu yao na kofia zao na vitu vyao? Wakasema ndio, mfalme ishi milele, ndivyo tumefanya. Nebukadneza akauliza, imekuwaje ninaona watu wanne wanatembea katika moto na yule wanne anafanana na Yesu Kristo? Hiyo ndio lugha alikuwa anasema, lakini hajui hiyo. Alikuwa anasema yule wanne anafanana na mwana wa huyo Mungu. Let me tell you the truth. We are willing to be cast into our fires of today. But even in that fire, hallelujah, the Lord will deliver us. And the people of this world will know there is God.
Amen.
Yesu anasema, shikeni ungamo hilo hata kufa, na nitawapeni taji la uzima. Wakati unaona mitume walikuwa wanapelekwa kusulubishwa na kuuawa wakiimba nyimbo na kuabudu. Wakati unaona Stefano anapigwa mawe akiendelea kuabudu, anauawa, anapigwa mawe na anasimama anainua mikono juu, kuna kitu alikuwa amefunuliwa. Hicho kitu nimefunuliwa kwa neema ya Kristo. Shika kile ninakuambia, okoa nafsi yako, maana hivi karibuni utanishukuru. Na wale wanafikiria tutaangamia, wao ndio wataangamia. I tell you the truth. Unaona hii inaitwa nini? Niambieni tu wana wa Mungu. Hii inaitwa nini? Hii inaitwa nini? Inaitwa Bible. Nimesaidiwa na Roho wa Mungu kuielewa hii. Kile nakwambia najua. I'm not confused. Kile nakwambia nimeelewa. Yeremia akasema, nikimalizia katika Yeremia 16 na mstari wa 15, akasema, your words were found of me and I ate them, and they became the song.
My joy and the delight of my heart, because I'm called by your name, O Lord my God. Anasema neno lako, maneno yako nimeyapata na nikayala, yamefanyika ndani yangu kuwa chanzo cha raha na furaha ya maisha yangu, kwa sababu nimeitwa kwa jina lako, ee Bwana. Na kuombea uwe miongoni mwa walioitwa kwa jina la Bwana, kwa sababu walioitwa, sikiza, walioitwa ni wengi, lakini wateule ni wachache. Ndiposa unaona Yesu anasema jitahidini sana mkapate kuingia katika njia iliyo nyembamba. Maana yake sio rahisi kama sasa vile tulivyo, sio rahisi, lakini lazima upitie hiyo, lazima utii Mungu kwa kufa na kupona. Maana anasema njia ni pana na ni kubwa inayoelekea uharibifuni, na wanaoipitia ni wengi. Mungu hana hasara hata wakati wetu kuokoa watu 100. It is that serious. Wakati wa Nuhu waliokoa watu 8 dunia nzima. Mnafikiria ni rahisi kuingia? Sio rahisi. Nakwambia ukweli, sio rahisi. Na sasa utaenda kujua sio rahisi. Usipokamata Yesu vizuri, uwe mtu wa kuomba usiku na mchana na kufunga. Oh, na huzunika hata wewe. Watakaposimama na bunduki wakwambie shika hii COVID-19 jab, utachukua hata wewe. Lakini Mungu atasaidie wale ambao wako tayari kusikia sauti yako na sauti ya Mungu. Bwana asifiwe. Mambo mengi yatatukia, utaona mambo ya ajabu. Watajaribu kuwashtaki na kufanya hiki na kile. Yesu alisema tangu mwanzo. Watajaribu kutafuta ushahidi. Yesu alisema tangu mwanzo. Lakini nakwambia ukweli, wale ambao wanamjua Mungu, Biblia inasema hivi, now this is a time for Daniel, listen as I finish this message. This is a time for Daniel chapter 11 verse number 32. Huu ndio wakati wa ujumbe wa Danieli unafanyika kwa macho yetu tukiangalia. Daniel 11:32. Maandiko yanasema siku hizo za mwisho wengi watajinajisi na wataingia katika agano lao kama agano ilivyo sasa ya COVID-19 vaccines. Watazidi kudanganywa na kudanganyana, bali wale watu wanaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu na watafanya mambo makuu ya kutisha. Kunao watu wachache wanaoitwa wanaomjua Mungu wao. Tahadhari maisha yako, nimekuonya usiku na mchana, ni siku za mwisho. Na hamsikii wengine, hamtaki kusikia, but utajua ulikuwa na nabii katikati yako hivi karibuni. We fanya michezo, kataa kutii na kufuata Mungu kwa bidii. Angalia na mahangaiko na shughuli za ulimwengu huu vile unavyotaka, badala ya kuokoa roho yako na nafsi yako, badala ya kulilia Mungu, badala ya kujitoa kwa nguvu zako zote, bidii yako na akili yako kampende Mungu, hivi karibuni hautakuwa na kijisababu, bali wale watu wanaomjua Mungu wao watakuwa na nguvu na watatenda maajabu. Leo ninakuambia mara ya tatu, ya nne, ya tano, bila kukuficha, bila kuogopa, stay away from COVID-19 vaccines. Tunaye Mungu mwenye uwezo na nguvu kutulinda. Bwana asifiwe. And we are not ignorant, we are inspired to save lives. We are risking our lives for your sakes. Ukifikiria unajua utasaga meno na kulia. Utanipigia simu nikuombee, nitakwambia sina wakati wa kuombea kama ulichukua hiyo. Your time is over. I tell you the truth. Maana hata nikikuombea nitakuwa nafanya kazi ya bure. Kama mwenyewe ashaniongelesha akaniambia pia waambie everywhere on the social media, wale wanachukua COVID-19 vaccines, they will never Be participated in my rapture. Maana watakuwa wamenisaliti tayari. Nitakuambia nini sasa? Niliuliza yule dada, ni kweli unaniambia hivi vitu na zinatendeka, nitakuambia aje? Kama Mungu mwenyewe nilikuonya usifanye hivyo na umefanya, nitakuombeaje? Pastor Duke akawa anatuambia juu ya dada ambaye anahubiri hapa Kirinyaga kwa machozi kila wakati. Nitauliza Duke anipatie social media platform yake ya Facebook nimuone. Nasikia anahubiri kwa kilio, evangelist. She was an evangelist. Akaambiwa na Mungu, onya watu wasichukue COVID-19 vaccines na wewe usichukue. Akaenda akadanganywa na watu wa nyumba yake na kila mtu. Kwa maana kwa kuna wasomi, kuna madaktari, akaambiwa, oh, no, take it. Hiyo sauti ulisikia maybe si ya Mungu. Mungu anasaidiaga yule anamsaidia. Let me tell you, Mungu hasaidii yule anajisaidia. Anasaidia yule amejipeana kwake mikononi mwake kama mtoto amesurrender. Akadungwa hiyo sindano. Today as we talk, she is paralyzed on the bed. Na sauti ya Mungu kila wakati inamwambia, kama ungenitii ungekuwa hivi. Sasa yeye yake imeisha, but she's still preaching, telling people, don't dare. The Lord warned me and I disregarded. Today I'm in this condition because of that. Luka Kimani akaniambia, Pastor Apostle, can we go and pray for her? Nikamwambia no. Hatuwezi kuambia mtu ambaye ameasi Mungu. Maana kama singekuwa nimesikia Mungu akiniambia wale ambao wanachukua hiyo hawatakuwa raptured ama hawataingia mbinguni katika kunyakuliwa, ningelienda. Lakini sasa nikiwa nimesikia nitafanya nini? Hata huyo mke wangu akatake COVID-19, sitamwombea wakati anakufa, simwombei. I tell you the truth. It is that serious. Huu sio ule wakati wa mizaha na michezo. Fuata Mungu vile anavyosema, uponye maisha yako. Fikiria unajua uende kuzimu uangamie na shetani, na sio mapenzi ya Mungu. Choose life. Choose Jesus. Obey his voice and live, or follow the devil and the voices of this world and go to hell. And both the Spirit and the bride say, come quickly, Lord Jesus. Amen. Shall we pray? Father, in the name of Jesus, I thank you for your faithfulness. I thank you because you are a God. I thank you because you are real. I thank you because you are the same yesterday, today, and forevermore. I thank you because you are the Lord God of the spirits of the true prophets and the holy apostles. I thank you because of the power and authority has been given to your church. I pray that you may help the remnants, the elect, the bride of Jesus, to stand firm strongly without wavering, because he that is to come, meaning Jesus, is coming and will not tarry. I give you glory and I give you praise. I pray that the Spirit of the truth, the Spirit of the glory, the Spirit of Jesus fills our hearts and helps us to walk in your perfect will to the honor and glory of your name. This I pray, trusting and believing in Jesus' glorious name, and the church said, amen and amen. Mungu awabariki, Mungu awatende mema.